Kuja. Basi ni siku ya furaha ikiwa tumetoka katika siku 6 za kazi zetu, sote tujumuike pamoja katika sabato hii ya leo. Naomba tusimame kwa ombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu, sifa yetu inuka. Sifa na shukrani zikurudie Mungu muumba wa mbingu na nchi. Naomba Mungu kwa muda unakwenda kufungua Sabato, upate kuwa nasi na kutulinda Baba. Upate kutuongoza tupate kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Kila mmoja asipate kutoka kama alivyoingia. Ni machache kwa Yesu Kristo. Amen. Basi kwa wakati huu ningependa wote tusimame na wimbo namba 83.
Ewe skuli ya Sabato, ewe skuli, imba. Ewe skuli ya Sabato,
Ambao mpatie ile nani somo refu.
Utume na kazi. Wangu wanivuta nije kwako leo.
Sasa hamisha hiyo.
Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, vuta nije kwako leo.
Alafu mimi niende.
Moyo wangu mpotovu hapa unalala, ndipo napo Yesu nije kwako leo. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Hapa Yesu mwenye pendo aniita pole, nimtolee moyo yeye, nije kwako leo. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo.
Bwana ni mwema wakati wote. Basi tupate fungu la kukariri inatoka katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 29. Inasema Yohana, sauti yangu inasikika vizuri? Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 29 nao unasema, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Tarudia, fungu la kukalili linatoka kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 29. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Basi tupige magoti tuweze kuomba. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante Bwana Yesu kwa ajili ya majira na masaa haya. Tazama Bwana Yesu, umetupatia afya iliyo njema hata tumeweza kuja hekaluni mwako kukuabudu asubuhi ya leo. Lakini tunakuja mbele zako tukiwa tu wenye dhambi, tunaomba Baba ukapate kutusamehe. Tumefanya dhambi kwa kuwaza, kwa kunena, hata kwa kutenda. Tunaomba Baba ukapate kutusamehe. Lakini Baba wa mbinguni, tuko mbele zako tena majira na masaa kama haya kwa ajili ya kujifunza maneno yako matakatifu. Tunaomba Baba, tutakapokwenda kujifunza, ukawe pamoja nasi. Tunamwomba Roho wako Mtakatifu ambaye yeye ni mwalimu na kiongozi yetu mwema akaweze kutuongoza. Ni kupitia jina la mwanao Yesu Kristo nimeomba, amina.
Maranatha. Basi kwa muda huu na wakati huu napenda kwenda kumsikiliza mtu aliyetoka nchi za mbali kwa somo la utume.
Mhusika wa kichwa cha somo letu anaitwa Sulichet. Sulichet alifika katika shule ya Adventista wa Sabato, alijiambia moyoni mwake, nitafika bwenini lakini kamwe sitobadili imani yangu. Kwamba huyu tuliona alikuwa sio Mkristo. Alifika katika shule ya bweni, yeye anatokea katika umbali wa maili 6,000 ambazo sana kilomita 1,000. Kwa ametoka huko nyumbani kwake anaelekea katika shule ya bweni. Sasa wakati anafika pale alijiambia moyoni mwake, nitafika lakini kamwe sitobadili imani yangu. Sasa akiwa pale shuleni kulikuwa na vipindi mbalimbali ambavyo vilikuwa vinaendeshwa. Mojawapo ya kipindi alifurahia kipindi ambacho kinaitwa Jamii za Ulimwengu. Ni kipindi ambacho kilikuwa kinaendeshwa pale kanisa shuleni ambapo Sulichet alienda kwa ajili ya kupata elimu. Katika kile kipindi ambacho kilikuwa kinaendeshwa kinahusiana na mambo ya jamii za ulimwengu, kilikuwa ni kipindi kizuri ambacho kilimpelekea kimvutie. Sasa wakati kipindi hicho kikiwa kinaendelea, aliweza kujifunza kuinuka na kuanguka kwa jamii mbalimbali ambazo zinapatikana katika kile kitabu cha Danieli. Kwa Sulichet aliweza kujifunza kuinuka na kuanguka katika watu wa jamii za ulimwengu kupitia kile kitabu cha Danieli. Sasa akiwa bado anatafakari au anajiuliza, pia Sulichet aliweza kuona au kusikia juu ya vita ambayo ilitokea nchini Israel, ambayo vita ilidumu kwa muda wa siku 6, inaitwa 6 days war kwa wale ambao walisoma history. Vita hiyo ilitokea mwaka 1967. Taifa la Israel lilipigana na taifa la nchi za falme za Kiarabu ambazo nchi za Egypt pamoja na Jordan na nchi zingine. Kwa hiyo ziliungana zikiwa zinapambana na nchi ya Israel. Ukiangalia nchi ya Israel ilianzishwa mwaka 1949. Ni nchi ndogo, yani imeanzishwa sio muda mrefu, lakini inaweza kuzishinda mataifa ambayo yameanzishwa muda mrefu. Nchi za Kiarabu, nchi za Egypt, haya ni mataifa ambayo yalianzishwa toka muda mrefu, lakini imeweza kupata ushindi dhidi ya nchi kongwe sana. Kwa hiyo akawa anajiuliza hicho kitu. Akiwa bado anatafakari au akiwa bado anajiuliza haya yote, akapata swali moyoni mwake ambayo alijiuliza, Hivi nawezeje kuambatanisha vipindi hivi viwili ambavyo navisikia? Huyo ni Surachet akawa anajiuliza. Akiwa bado anatafakari hicho kitu, kuna kitabu kimoja ambacho kiliandikwa mwanafalsafa wa Thailand. Yeye alikuwa sio Mkristo pia kama alivyokuwa yeye ni Surachet, hakuwa Mkristo. Aliandika kitabu cha falsafa ambacho kinaelezea juu ya chimbuko au juu ya asili ya watu wa Israeli. Sasa akapata kile kitabu na akawa anakisoma. Wakati anakisoma kile kitabu cha mwanafalsafa huyo wa Thailand, Surachet aliweza kujifunza kwamba akawa anajiuliza pia, je, Mungu wa Israeli ndio Mungu wa kweli? Sasa hicho kitu kikamfanya arudi kwenye Biblia aanze kujifunza vitu mbalimbali. Na akafungua Yeremia 10, ile fungu la 10, ambapo katika sehemu ya watu ambao wanajifunza Biblia ya unabii, kwamba alienda kujiandikisha yale masomo ya unabii. Sasa wakati ameenda kwa kujiandikisha ili aweze kuifahamu vizuri kwa undani Biblia, na akajifunza zaidi. Ndani ya wiki moja alikuwa ameshaimaliza Biblia yote, alikawa ameielewa. Sasa kupitia mafundisho ambayo Surachet aliyapata ilimpelekea yeye aweze kuamini nini? Ukristo. Na akarudi nyumbani kwake, akaenda kwa baba yake akamueleza kwamba anahitaji kuwa Mkristo. Baba yake akamjibu akamwambia, kama unataka kuwa Mkristo itakupasa uende ukaishi na Wakristo wenzako. Surachet akamjibu kwamba nitarudi nyumbani endapo Mungu ambaye namwamini aliye hai hataniokoa. Kwa alijiambia hivyo. Basi Surachet akaenda akabatizwa. Baada ya kubatizwa aliendelea kujifunza mambo mbalimbali ya roho ya unabii na akafanikisha kujifunza Biblia na vitu vingine mbalimbali. Baada ya kujifunza mafundisho mbalimbali, huyo Surachet akaweza kuhudumu kama mchungaji huko nchini Thailand. Pia akaweza kufanya kazi kama mkurugenzi wa shule ya Sabato huko nchini Thailand, na amekuwa akifanya kazi kwenye ikulu ya kitengo cha idara ya mawasiliano huko ya ulimwengu, yani mahalia. Amekuwa akifanya kazi hiyo. Lakini kwa sasa Surachet yeye ni mwalimu wa chuo kikuu cha hicho Pacific Ocean ambayo inapatikana huko nchini Thailand. Yeye ni mwalimu wa chuo hicho kikuu. Sasa chuo hicho kikuu kilipata changamoto, kuna baadhi ya jengo ambalo lilifanyeje, lilibomolewa, lakini hii haizuii huduma ya Mungu kuendelea. Kuna baadhi ya majengo mengine yamechukua nafasi yake na inaendelea kutoa huduma ya roho ya unabii. Sasa kupitia hicho kitu, Surachet anawafundisha wanafunzi wake pale. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanafundisha, ambao kila mwaka kuna wanafunzi ambao wanaamini na wanabatizwa katika kanisa hilo kupitia imani hiyo, yani wanapata imani kupitia mafundisho ambayo wanapata katika chuo hicho. Surachet mara nyingi anawafundisha wanafunzi wake na kuwaambia kwamba hicho Ukristo nchini Thailand uliingia miaka 200 iliyopita, lakini sasa ni zaidi ya miaka 100 toka Ukristo uingie nchini Thailand, lakini kuna waumini ambao wameamini dini ya Kristo 16,000 ambao sawa na asilimia 0.02 ya watu 71,000 ambao wanapatikana huko nchini Thailand. Surachet anaelezea kwamba kumekuwa na changamoto au vikwazo mbalimbali vya ambavyo vinapelekea neno la Mungu lisiweze kusambaa. Ni mojawapo ya nchi ngumu ya kueneza injili ya Bwana. Sasa kupitia kisa hiki Surachet anasema hatupigani dhidi ya nyama na damu, tunapigana na pepo wabaya, tunapigana na shetani mwenyewe. Tunahitaji watendaji zaidi nchini Thailand. Asante kwa kutoa sadaka zako za Sabato ya 13 kwa uaminifu, ambazo zitakuwa na matokeo makubwa kwa maisha ya watu kama Surachet Insom. Chuo Kikuu cha Mataifa cha Pacific cha Asia Pacific ambapo Surachet anafundisha kimetoa elimu ya Kristo kwa maelfu ya wanafunzi tangu mwaka 1988. Sadaka ya Sabato ya 13 iliposaidia kujenga majengo yake. Kila mwaka wanafunzi kutoka katika familia zisizo za Kristo hubatizwa chuoni hapo. Jengo la Sauti ya Unabii ambalo lilifunguliwa huko huko Bangkok kwa msaada wa sadaka ya Sabato ya 13 ya mwaka 1961. Tangu wakati huo limebomolewa, lakini majengo mengine ya kanisa yanachukua mahali pake na matunda yake yanaendelea kufanya mwangu kupitia maisha ya Surachet na wengine. Asante kwa kupanga sadaka yako ya ukarimu ya Sabato ya 13 mwezi Juni 28, ambayo kwa msaada wa Mungu pia itakuwa na matokeo ya kudumu kwa muda mrefu. Taarifa za utume. Utume wa kudumu ulifunguliwa nchini Thailand mwaka 1919 na ELB Longway na Forest A. Plant wakiishi na familia zao huko Bangkok. Kufika mwaka 1921 waongofu watano walibatizwa. Kufika mwaka 1926 washiriki wa kanisa walikuwa wamefika 88. Kazi katika maeneo ya ndani ya Thailand ilianza mwaka 1924 na vijana wa ilianza mwaka 1924 na vijana wa Thailand. Mwaka 1925 shule mbili za mission zilifunguliwa huko Bangkok na Bangkok. Asante kwa kusikiliza utume taifa leo.
Nasemaje kwa utume? Basi naamini sote tumesikia na tunamuomba Mungu aendelee kutusaidia wakati tunaendelea kutumika, maana sadaka zetu ndio zinazofanya utume unazidi kwenda, kazi ya Mungu inazidi kuendelea. Basi kwa muda na wakati huu ningependa kumkaribisha aliyejiandaa kwa makozi yake.
Bwana ni mwema. Habari ya siku sita. Ikiwa ni Aprili 12, ni somo la 15, somo la ukuziaji. Ina kichwa kinasema vikosi vya shule ya Sabato vya TMI. Vikosi vya shule ya Sabato vya TMI. Imeandikwa na Mchungaji Philbert Mwanga, mkurugenzi wa shule ya Sabato na huduma binafsi STU. Inaanza kwa kusema kila muumini kuhusika kikamilifu TMI, Total Member Involvement, ni programu ya kanisa la Mungu kwa miaka hii mitano iliyopita, lakini bado inaendelea katika mfumo wa nitakwenda, I will go. Vikosi vya shule ya Sabato vimekuwepo miaka yote kwa makusudi ya kutekeleza programu hii ya TMI, yaani kuhusisha kila muumini katika utendaji hai wa kazi ya Mungu. Shule ya Sabato kuwa na vikosi vya watu sita. Shule ya Sabato kuwa na vikosi vya watu 6 hadi 8. Kusudi lake tangu vilipoanzishwa rasmi ni kuhakikisha kila mshiriki anashirikishwa katika kazi ya utume kwa kutumia vipawa vyake. Tumekusudia kuwa kila muumini wa shule ya Sabato awe na kitu cha kufanya ndani ya kanisa na jamii inayomzunguka. Utendaji hai haupanui kazi ya Mungu tu, bali unamtengeneza muumini kwa wokovu wa roho yake. Hivyo shule ya Sabato katika nchi yetu ya Tanzania tumeweka programu ambayo ni lazima kila kanisa liwaingizie. Tumeweka programu ambayo ni lazima kila kanisa liwaingize waumini katika utendaji hai kwa kuwapangia majukumu ya kufanya, ikimaanisha kupewa majukumu ya uongozi kwa makusudi ya kuwajibika katika utendaji na kuhisi kuwa sehemu ya mwili wa Kristo, yaani kanisa la Mungu. Bi Ellen White anasema kuwa wazee wa kanisa na wale wote walio na sehemu katika kuongoza ndani ya kanisa wanapaswa kuelekeza mawazo yao zaidi katika mipango ya kupanga kazi. Wanapaswa kupanga mambo yao kwa maana ambayo kila mshiriki wa kanisa atakuwa na sehemu ya kufanya, kwamba asiwepo atakayeongoza bila malengo au makusudi, aimless life, bali wote wanaweza kukamilisha kile wanachoweza bali wote wanaweza kukamilisha kile wanachoweza kulingana na uwezo mbalimbali walionao. Hebu kila mshiriki wa kanisa anapaswa kuwa mtendaji hai, an active worker, jiwe lililo hai, a living stone.
wanaoangaza nuru ndani ya hekalu la Mungu. Uongozi huo unaochaguliwa ni kazi ya majukumu ya kumshirikisha kila mtu katika utendaji wa kazi kwa kuwahudumia wenzake na hatimaye walio nje ya kanisa. Hivyo kila kikosi cha shule ya Sabato wachague viongozi wafuatao kwa kila kikosi kama ifuatavyo: 1. Mwenyekiti wa kikosi. 2. Mwalimu wa kikosi. 3. Katibu wa kikosi. 4. Mwazini wa kikosi. 5. Mratibu wa uinjilisti wa kikosi. 6. Mhamasishaji wa kikosi au mratibu wa roho na familia. 8. Mratibu wa mahusiano, fellowship coordinator. Na ikiwa kikosi kina watu 6 tu, basi mtu mmoja atabeba majukumu mawili mpaka hapo watakapoongezeka na kufikia watu 8. Kazi ya majukumu yake ni kazi ya mkurugenzi wa shule ya Sabato kuwasiliana na mkurugenzi wa conference yake kupata majukumu yake, maana yameainishwa tayari. Kufanya inasaidia kuvumbua karama mbalimbali na talanta walizonazo waumini ambazo hazijatambulika bado. Waumini wanaposhirikishwa wanajenga umoja. Waumini wanaposhirikishwa wanajenga umoja, upendo, furaha, hali ya kutorudi nyuma inatawala, inaamsha hamu ya kumtumikia Mungu na kulipenda kanisa lake. Mungu atusaidie kuliamsha kanisa katika majukumu haya. Somo lilikuwa linasema, kichwa cha somo kilikuwa kinasema vikosi vya shule ya Sabato vya TMI. Nashukuru sana.
Nasemaje kwa upuziaji wapendwa? Nasemaje tena kwa upuziaji? Basi mbele yenu ni darasa la furaha tuliopenda kuwahudumia katika Sabato ya leo hii. Kabla hatujaendelea na chochote, basi ningependa kualika darasa la furaha tupate kuimba nyimbo moja, beti moja na chorus. Ningependa kualika hata ambao wapo huko darasa la furaha wote tupate kusogea, wote tupate kuimba kwa pamoja.
Acha maneno mabaya yasitoke kinywani, moyo mwema uzuie ndimi zisichafuke. Na nipendeni hasa Yesu kama mwanzo alivyotupenda. Na nipendeni hasa Yesu, waitiini amri.
Amina.
Unasemaje?
Amina.
Nasemaje walimu?
Amina.
Basi mbele yenu ni wawakilishi wachache ambao tunawakilisha darasa la furaha. Na katikati yetu unaweza kuta kuna wageni ambao hatufahamu. Ningependa sisi wote tupate kujitambulisha ambao tunahudumia kwa siku ya leo. Ningependa kuanza na mkono wangu wa kushoto.
Habari ya Sabato watu wa Mungu. Kwa majina anaitwa Norbert Pima, tunawakilisha somo la uvuziaji.
Bwana mwema wakati wote. Majina naitwa Thomas John, nimeleta somo la nchi ya mbali. Washiriki, somo letu na kichwa kinasemaje? Na nakumbuka. Mesawa. Mesawa. Na nakumbuka. Tawakumbushe.
Somo letu lilikuwa na kichwa kinasema Mungu pekee aliye hai. Karibu.
Bwana ni mwema wakati wote. Kwa majina naitwa Janet Francis Msigwa, nimeleta fungu la kukariri pamoja na
Bwana ni mwema watu wa Mungu. Na mimi mbele yenu kama mwenyekiti wa siku ya leo hii naitwa Vincent Laisi. Basi ningependa kumwalika kiongozi aliyejiandaa kwa taarifa.
Lakini pia mwalimu wa walimu kwa sabato ijayo ataendelea Mgusi Mgusi, kwa sababu sabato hii hakufanikiwa kufika. Na kwa habari ya taarifa, tutasoma taarifa ya Jumamosi ile pamoja na hii tutaichanganya siku ile inayofuatia Jumamosi ijayo. Kwa habari ya madarasa tutaendelea kufanya modification taratibu mpaka pale ambapo tutayakamilisha, ndipo tutaweza kuwatangazieni kote kwa pamoja, ili tujue kwamba mimi nitakuwa darasa gani na nitatumika kwa upande upi. Na darasa ambalo litatuhudumia sabato ijayo, basi darasa la Dennis Kaitila mtatusaidia kwa ajili ya kuhudumu shule ya Sabato. Bwana wabariki.
Watu ningependa kusimama tunapoenda kufanya kusimama
Tuombe. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya upendo na rehema zako, umetuwezesha muda saa huu tumekuwa wazima na afya njema. Baba, tunasema asante. Kwa sababu tunapoenda kuendelea katika vipindi mbalimbali, naomba Roho Mtakatifu aendelee kuwa nasi na tulinde. Ni machache kupitia mwanao Yesu Kristo, tumeomba na kuamini. Amina.
Kwa chini ya mwembe pale. Kwa wale ambao tunashiriki katika madarasa hayo, tunaweza tukafika pale chini ya mwembe pale, darasa la ubatizo pamoja na darasa la furaha. Kwa hiyo tunaweza tukajongea pia na wale madarasa ya mengine ya lesoni, basi tutaendelea na taratibu nyingine.
Bwana ni mwema.